Leo tumekuwa na kongamano la biashara na uwekezaji ambalo linasimamiwa na Mamlaka ya Uwekezaji Kongo, ANAPI. Hii ni mamlaka kama ilivyo TIC kwa hapo kwetu Tanzania. ANAPI wamekuja kwa lengo la kueleza fursa za uwekezaji zilizoko nchini Kongo, lakini pia fursa za biashara. Ni nafasi ya pekee ambayo inakwenda sambamba kabisa na kauli ya serikali ya awamu ya sita ya kwamba tunahitaji kufanya kazi, lakini hasa katika sekta ya uwekezaji na biashara. Na kama tunavyofahamu, serikali ya awamu ya sita imejitahidi kwa kiasi kikubwa kufungua nchi na kuweka mazingira bora ya biashara na uwekezaji. Na tunapokuwa tunafanya biashara na uwekezaji, kimsingi hauwezi ukafanya biashara wewe mwenyewe. Sasa nchi nayo kama nchi haiwezi kufanya biashara yenyewe tu ndani. Kwa biashara ni kubadilishana. Sasa wenzetu wa Kongo kwa kutambua hili wamekuja DRC na kueleza fursa za uwekezaji na biashara zilizopo DRC. Na leo Watanzania wengi waliohudhuria hapa watasikiliza na wataangalia hata video na watabadilishana hata na mawasiliano na hawa ndugu zetu kuona ni fursa zipi zilizopo kule DRC ambazo Tanzania anaweza akaenda kuwekeza, au ni fursa zipi za biashara ambazo Tanzania anaweza kuwekeza. Kwa ujumla, DRC ni nchi iliyobarikiwa sambamba na sisi kama tulivyobarikiwa. Lakini zipo fursa mbalimbali za biashara. Kwa mfano biashara ya mazao ya chakula, kilimo, biashara ya mazao ya ziwani, samaki. DRC imekuwa ni nchi ambayo inapata samaki wengi kutoka nchi hapo kwetu. Samaki wa baharini, samaki wa maziwa makuu, wengi wanasafirishwa kwenda DRC. Sasa leo watatueleza kwa undani uhitaji ukoje, nasi tufanye nini. Nasi tunalichukulia hili kwa umakini kabisa, lakini pia kituo cha uwekezaji tunajipanga jinsi ya kushirikiana na hii mamlaka, na kama ambavyo mwakilishi wa balozi wa Tanzania DRC amesema, amekaribisha kituo cha uwekezaji vivyo hivyo kujipanga siku moja kutembelea DRC na kuzungumza juu ya fursa za uwekezaji na biashara zilizopo Tanzania ambazo ndugu zetu wa DRC wanaweza wakazitumia. Tusisahau DRC ni nchi ambayo ni mojawapo ya katika jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo tunahitaji kushirikiana kwa ukaribu sana. Kongo ni mojawapo ya wawekezaji ambao wamewekeza hapa pia, na ndio maana hata wameona kuna haja ya kuja pia kuendelea kuhimiza hata Watanzania waende wakawekeze Kongo. Kama nilivyozungumza, uwekezaji na biashara ni wa pande zote mbili. Huwezi kufanya, yani, kama wewe mwenyewe mtu huwezi kujifanyia biashara wewe mwenyewe, lazima uwe na mtu ambaye unauza, unanunua. Kwa hiyo hata wao na wamekuja hivi, wapo wawekezaji wanafanya uwekezaji hapa.
Normally, investors, when you need to come in a country, not only in DRC, he has 4 or 5 questions. The first question is, is there an opportunity to have the return of capital? The second question is, there is a ease of doing business in this country? And the third one is, is there an infrastructure? And then fourthly, it will be, could we have a security, political security, and then a physical security? And the five, I can say, do we have a perspective? And then for the first question, I will be answered to the presentation. I will be you to be there and then to listen to the presentation. There's more opportunities. We have mining, we have transportation, we have energy, we have tourism, we have health, we have industry, and we have so many opportunities. And then, in DRC, we have 100 million of people is for habitation. And then we have 100,000 megawatt is for energy. So we have so many opportunities. The cobalt is in our country. We are the first producer of cobalt in our country. So all of your phone, you have it as a Congolese nationality. So if you want to have the nationality of Congolese, you do have it already because of your phone. So welcome in DRC, will give you All you need, but in win-win partnership. We need to have trade first before to have investment. This is the first step, it's trade. But for the countries, even for you, you need an investor to establish himself here and then to create business, to create employee, to create anything. So we start by trade because we have bilateral trade with Tanzania, and then we need people to come to invest. As you need people to come invest in Tanzania. So we start by trade and then we can go to investment to establish company in the country. And then we also need to have some bilateral treaty to double position and in terms of fiscality, in terms of tax is very important. And then we need to clean also the environment country for our country. We are already starting in our country. Now you can have, we have one-stop shop to create company in our country. Now we have reduced some tax in for income tax, and then we have so many things. So I would like you to follow the presentation I will do for you, and then after that we can have a question.